As I talk to you, the governor of Trans Nzoia, Governor George Natembeya, and Deputy Governor Mary Kapkory Philomena, Mary Philomena Kapkory don't see eye to eye. So things have gone back to default settings again. Mr. Speaker, you know why? Because the current governor of Trans Nzoia, Governor George Natembeya, this is a side effects of his tribal undertones. If you see most of his videos, he is creating tribal rift in Trans Nzoia. Yet Trans Nzoia, Mr. Speaker, is a cosmopolitan county. And this is the undertones of, Mr. Speaker, of tribalism that the governor is perpetuating in Trans Nzoia, Mr. Speaker.
Mimi nataka niambie Senator Cherargei. Senator Cherargei, Kenya is belong to Kenya. Tunajua siasa ambayo mnafanya, siasa ya Kenya Kwanza ni siasa ya ukabila. Wacha kuweka jamii ya Trans Nzoia ya kwamba wao wanagawanyishwa na gavana Natembeya. Hakuna kabila wowote, Muluya, Bukusu, Kalenjin, Kisii, Kambas, Hindus, Wasungu na hao wakadhalika, hakuna mtu ananungunika. Wewe kama Senator Cherargei, kwenu nitajie mawaziri ni wangapi ambao ni kabila zingine kaunti ambayo unawakilisha kama Senator Cherargei? Wacha kukuwa na akili ya kuleta ukabila. Wacha kukuwa na akili ya kusungumusa kwa niaba ya Natembeya. Natembeya sio kiongozi wa ukabila. Heshimu gavana Trans Nzoia. Mheshimiwa George Natembeya anasungumusa tatizo la jamii lake ya Muluya. Hilo kitu cha kwanza. Wewe kama Senator Cherargei, Mheshimiwa Rais William Ruto amepanga watu katika kwenye mambo ya parastatal CEOs karibu ya watu 60 ambayo ni jamii moja. Natembeya akizungumza shida iko wapi? Ambao mimi mwenyewe ninaweza kusabia. Nikianza na Kenya Power CEO jamii moja ambaye anatoka Rift Valley. KenGen jamii moja. Kenya Seed Company jamii moja. Nuclear jamii moja. KPS CEO jamii moja ambaye anatoka Rift Valley. KCB Bank, then wanatuambia oh, mheshimiwa Natembeya. My friend, hatujaona deputy governor wa Trans Nzoia akilalamika. Mtu ambaye analalamika ni mtu ambaye ni women rep, kwa sababu amekosa gender, amepewa pesa ya NGAAF 8 million every year, hajatumikia vizuri. So kwa sababu anadanganywa na chama cha UDA anaweza kuwa governor. Haiwezekani ndugu zangu. Mheshimu mheshimiwa Natembeya. Natembeya anapeana mbegu na pei Waluya, anapea watu wote ambao ni county wa Trans Nzoia. Wewe kama senator umeenda senate kuzungumza nini? Kwa nini usungumuzi tatizo la county government ambayo inauliwa na Mheshimiwa Rais Ruto ambaye ni kiongozi wenu? Ruto anafanya county government wanakuwa maskini. Pesa itumwi, bajeti inakatwa, inatumwa kuchelewa, kisha mnataka kupiganisha, hatuna discuss Natembeya kwa senate. Our senator. Umechaguliwa kudiscuss Natembeya, umechaguliwa kudiscuss maendeleo ya wananchi. Senator Cherargei, koma kwa Mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Trans Nzoia ni county ambayo kila Mkenya amekubaliwa na kuna mtu analalamika chini ya uongozi wa Governor Trans Nzoia. Shida yako ni moja kama wewe Senator Cherargei, ya kwamba mnaogopa ya kwamba Trans Nzoia governor wao inawatoa nyinyi kwa serikali 2027. So hiyo ndio tatizo. Tatizo lako kama Senator Cherargei ya kwamba mnahofia ya kwamba yale mheshimiwa Natembeya anazungumza, anafungua watu akili na anafungua macho ya Wakenya kwa sababu uizi wa Kenya Kwanza. Then wanatuambia deputy governor wanatembea, hatuwapati Natembeya, wanaulizana nini? Nini wanang'ang'ana? Deputy ni msaidizi. So unaleta scenario jinsi wewe mwenyewe kama Senator Cherargei ulidanganya Gachagua. Kumbe ulijua ulikuwa unachukua information kwa Gachagua unapelekea boss wako. Siku ya kung'atuliwa Gachagua, ulikuwa umeimpeach Gachagua. So siasa ya usaliti ni nyinyi ndio mnafanya. Natembeya fanya siasa ya usaliti. Kama mnataka kupiganisha Waluya na jamii yako, sema wewe kama Senator Cherargei ndio uko na mambo ya ukabila, unataka kupiganisha jamii yako na Natembeya.
Natembeya anapendwa na jamii ya Kalenjin kule Trans Nzoia. Natembeya hajawahi simama akasema hataki wa Kalenjin. Hajawahi simama akasema kwamba hataki wa jamii ya nini? Wa Pokot. Hajawahi simama akasema kwamba hataki wa Jaluo. Hajawahi simama akasema kwamba hataki wa Kisii. Hajawahi simama akasema kwamba hataki wa Kamba. Hajawahi simama akasema kwamba hataki wa Kikuyu. My friend Senator Cherargei, heshimu Mheshimiwa Governor Trans Nzoia George Natembeya. George Natembeya sio kiongozi wa ukabila kama nyinyi. Mmechukua CEOs zote, mpee jamii yenu. Then wanataka tunyamaze. Natembeya kuzungumza ni mbaya. My friend, Kenya Seed Company, jamii ambayo inaongozwa ni jamii ya Kalenjin. Then Natembeya kuzungumza, anazungumza wapi? Shughulikia tatizo la kaunti yako. Wacha kushughulikia tatizo ya Trans Nzoia. Wewe sio senator wa Trans Nzoia. Wacha senator wa Trans Nzoia asungumuze kwa mambo ya Trans Nzoia. Mwache kuleta upusi. 2027, 2022, 2022 mlishindwa. Si UDA alikuwa na candidate ambaye ni Muluya. Si alikula huu. Hakuuma nje. Kwa nini hamkusimamisha Mkalenjin? Kwa sababu ulikuwa unajua Muluya ndiye atashinda Muluya. Sisi kama vijana wa taifa la Kenya tunaheshimu Mheshimiwa Rais kama rais wa kiongozi wa taifa la Kenya. But watu ambao wana mislead rais ni watu kama nyinyi. Unaenda Senate kudiscuss Natembeya. Discuss jinsi county government watapokea revenue ya kutosha. Mnapea county 15%. 15% bado inakwama. Natembeya akizungumza, ati unasema Natembeya anazungumza siasa ya ukabila kugawanyisha watu. Ukabila gani? Wewe unajua ukabila? Akisema kwamba allocation, revenue allocation inakwama national government, inakuja kuchelewa. Mnakata pesa ya barabara mnapewa wabunge. Mnakata pesa ya kulipa madaktari mnapewa wabunge. Mnakata pesa ya kujenga mahospitali mnapewa wabunge. Kisha mheshimiwa anatembea akizungumza ati Natembeya anapiganisha jamii. Jamii gani inapiganishwa? Jamii gani Natembeya anazungumza? We have full evidence na full videos ya mheshimiwa Governor Trans Nzoia. Hajawahi zungumza mambo ya ukabila Trans Nzoia. Anazungumza tatizo ya Muluya. Muluya akikuwa maskini, hiyo ndio raha yenu. Nyinyi muingie kwa ofisi, Muluya alinde bank na rungu. Hiyo ndio mnataka. Unataka Muluya bebe simiti. Hiyo ndio kitu unataka. Natembeya akizungumza tatizo lao, mnakasirika. Natembeya is the best man, is the six. Natembeya, George Natembeya, Governor Trans Nzoia. Kama unataka kuweka mtu mweke, but Natembeya is our president 2027. Heshimu mheshimiwa Governor Trans Nzoia kwa sababu hajawahi simama kwa podium kupiganisha mtu. Hajawahi. Since nijue Natembeya, hajawahi sema kabila ile, hajawahi. Natembeya unasema kwamba serikali ni mbaya na serikali si ni Ruto. Hajawahi sema jamii ya Kalenjin, hajawahi sema jamii ya Kipsigis, hajawahi sema jamii ya Tugen, hajawahi sema jamii ya Marakwet. My friend Senator Cherargei, heshimu gavana wa Trans Nzoia jinsi unajiheshimu mwenyewe, huwezi sugua meno yako na mawe. Heshimu gavana. Gavana sio rika yako, is the best man. Mambo ya agriculture namba moja. Mtu anapeana mbegu, mtu anapeana mbolea, mtu ambaye ameshikilia uchumi ya taifa la Kenya, mtu ambaye ameshikilia wakulima wa Trans Nzoia. Kisha wewe unaenda kudiscuss ati anapiganisha watu. Watu gani? Ambia huyu deputy kama hataki kazi akanyagi kubwa kubwa. Hatuwezi bembeleza mama kama hataki kazi. My friend, waambie huyu deputy wenu kama hataki kutii gavana aende atafute kaunti yake. Lazima obey the governor. Governor is the boss. Boss ni moja. Hele? Hakuna siku tunaweza kuwa na nini? Ndume mbili kwa nyumba moja. Governor is the boss wa Trans Nzoia. So kama deputy hataki kutii boss wake, aende atafute serikali nyingine. Saa hii Trans Nzoia sisi tunapanga, hata mimi napanga Trans Nzoia. Hata ukiendelea hapo mimi sisi ndio tunapanga Trans Nzoia. Trans Nzoia ni kaunti yetu. Tunapanga. So wewe Senator Cherargei, heshimu Mheshimiwa Governor Trans Nzoia, hana shida na jamii yoyote. Wacha kusema ati governor anapiganisha jamii. Jamii gani anapiganishwa? Jamii gani? Ati Natembeya akisimama ati anapiganisha jamii ya Trans Nzoia. Jamii gani inapiganishwa? Stop nonsense and madness, my friend. Hele, huwezi shugua meno yako na mawe. The same same heshimu governor. Governor wa Trans Nzoia ni mwanaume wetu, ni baba yetu, ni kiongozi wetu, ni ndume yetu, ni rais wetu, mtetezi wetu. Hele? Wewe unaenda kwa Senate kudiscuss ujinga, badala udiscuss mambo ya maendeleo. Serikali yenu imetenga hadi imetenga maisha ya wanadamu. Serikali yenu imetenga hadi imetenga elimu ya wananchi. Then wanatuambia Natembeya anagawa jamii kule Trans Nzoia. Natembeya anapiganisha jamii. Ambia deputy governor hajawahi kuja kulia. Wewe sio spokesman wa deputy governor wa Natembeya.
Kwani wewe ni deputy spokesman wa governor Trans Nzoia? Kama deputy governor hawezi zungumuza mwenyewe atuambie ni nini wanang'ang'ana na governor. Mimi Kenya najua kwamba ule women rep ambaye amebleach na mafuta ya salad ndiye anasumbua governor. My friend, tuko hapa Kenya kudefend viongozi wanafanya kazi. Hatuwezi defend viongozi wanasema mambo ya ujinga. 70 almost 85% Mheshimiwa Rais amebaki naye kwenye national government. Si mupee county government 30% allocation, mubaki na 70. Health imekuwa devolved. Agriculture imekuwa devolved. Na mnataka kutuma pesa. Education kama mambo ya nini? Kuna some part education imekuwa devolved. ECD. That then mnataka gavana kuja piga magoti. Gavana Trans Nzoia sio muoga na sio mtumwa. Hawezi piga magoti mbele ya Ruto. Kama umetumwa Senate kudiscuss Natembeya, tafuta kazi ya kudiscuss. Discuss maisha ya watu kaunti yako. Heshimu mheshimiwa Natembeya. Natembeya hajawahi simama kusema hataki Mjaluo, hataki Mluya, hataki kabila ile. Natembeya anazungumza tatizo la Mkenya na anazungumza ukweli. Ruto anadanganya sisi. Ruto anadanganya watu na SHA. Ruto anadanganya watu na agriculture. Anauzia watu mawe badala auzie watu mbolea. Then wewe kama senator badala udiscuss, una discuss upusi. Heshimu mheshimiwa na Trans Nzoia. Wewe fanya kazi yako Senator Cherargei. Cherargei na Natembeya sio rika yako. Heshimu hawa governor. The six, kiongozi ya Waluhya, simba ya vijana, mtetezi ya wajane na wanyonge. Koma kabisa wewe.